Vile ikitekelezwa katika kaunti ya Nakuru na aidha tumeona katika kaunti ya Taita Taveta gavana pale akisema kwamba amewapatia wasusi na vilevile wamiliki wa vinyozi hadi Jumatatu kufunga biashara zao. Kwa hivyo ni baadhi ya wale wafanyabiashara ambao wameathirika mno na amri hii ama kutokana na virusi hivi vya korona ambavyo vimeendelea kusambaa kote duniani. Serikali ya kaunti ya Nyandarua imetishia kufunga biashara za ususi na vinyozi iwapo wamiliki wake wataendelea kukaidi sheria zilizowekwa kupambana na virusi vya korona. Kwa mujibu wa kamishna wa kaunti hiyo Boaz Cherutich, biashara hizo zimeendelea kukaidi sheria hizo kama vile umbali wa mita 1 na kutokubali zaidi ya watu watano ndani ya biashara zao.
Ũguo mwanjoya rĩngĩ mũkahingĩre, mũtikahingĩre
Ona gloves makireherwo
ĩni ĩtiguo.
na sanitizer.
Hey, ati hamjui John Hall. Anyway, 17 minutes to 1.
Maduka ya kinyozi pamoja na saloon. Walikuwa wameagizwa kwamba lazima wafuate masharti ili waweze kuweka mazingira safi na vile vile wasiruhusu wateja zaidi ya watatu ama wanne ndani ya hiyo biashara yao. Lakini kulingana na ile uchunguzi ambayo tulifanya, tumegundua kwamba wengi wao wamevunja hiyo masharti. Wengi wanaruhusu wateja zaidi ya 10 kurundika katika mali ndogo zaidi. Na kwa hivyo tunatoa pendekezo hii kwamba kama hawataweza kufuata na kutimiza hiyo masharti, ile kitu ambayo itafanyika ni tutatoa oda ya kufunga hizo businesses.
Kama serikali inaweza kufunga kazi, sio suluhu, kwa sababu tukifunga hizi kazi zote sisi ni walalahoi na ni wanyonge. So mimi ningeomba tu serikali tu provide na spirit juu ndiye tunatumia kuosha customer naye na ndiye tunatumia kujiosha hata sisi naye. Alafu ile kitu ingine kama ni Dettol tuletee kwa wingi, watu provide katika masaloon na watu provide katika vinyozi.
Seneta wa kaunti ya Bungoma Moses Wetangula ametoa